Kila watu wamezidi kuongelea kuhusiana na masakata ya utekaji na kila mmoja pia amekuwa akiona ni kwa namna gani basi anaweza kuendelea kuishawishi serikali iweze kuhakikisha haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuonekana ni moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiumiza zaidi kwa asilimia kubwa ya walio wengi. Sasa hii imepelekea kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja anatamani kuona na kufikia tamati kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea hapa. Sasa haya matukio ambayo yameonekana ya watu kutekwa yamekuwa yakizidi kutikisa kwenye upande wa vyama vya siasa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija kubwa ya serikali kuweza kuingilia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hii itakukumbusha kwa umbali zaidi kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakiendelea. Moja kati ya matukio ambayo yamekuwa ni makubwa ni pamoja na Kombo Twaha Mbwana ambaye pia aliweza kutekwa na kuweza kupotea kwa takriban zaidi ya siku 30. Baadaye jeshi la polisi likaja kusema linamshikilia. Lakini pia moja ya watu wengine ni pamoja na Sativa. Hili ni tukio moja ambalo lilikuwa limeibua ukubwa zaidi wa matukio makubwa hapa Tanzania mara baada ya kuweza kupatikana katika ametelekezwa kule hifadhi ya Katavi na ambapo alikuwa amenusurika kuliwa na wanyama wakali. Sasa hii pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutikisa Tanzania kwa matukio kama haya. Moja ya matukio mengine ni pamoja na tukio la hivi karibuni la kijana ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ni Shadrack Chaula. Yeye anatokea kule Ntokera katika jiji la Mbeya, ambapo huko ndiko aliweza pia kutekwa na watu wasiojulikana katika mazingira ya kutatanisha na baadaye hakupatikana mpaka hii leo. Lakini tukio lingine ni pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana pale Temeke, Bavicha wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni Deus Soka, pia naye ameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hii limeweza kuwaibua watu wengi pia na kuweza kuona basi kuna namna ambayo inaweza ikawa inanyanyulika pia na kuweza kuliomba jeshi la polisi kuweza kuchukua ama kutumia sheria kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi haya yote yanaweza kufanyiwa ufumbuzi na baadaye kupatikana. Lakini Chadema wao walikuwa wanasema polisi ndio ambao wameweza kumchukua Soka na wakaweza kufungua kesi mahakamani, lakini pia hiyo kesi ikawa imeendeshwa kwa takriban kama siku mbili hivi, na baadaye jeshi la polisi likasema lenyewe halimshikilii Soka, bali huenda kuna watu wengine ambao wanamshikilia ama kuna sehemu ambayo ameenda yeye kama yeye. Lakini hii ikawa imeibuka maswali mengi huko mitandaoni na kueleza kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi hili limeweza kuwachukua kwa ukubwa zaidi LHRC na THBUB ambao pia wametaka kuhatua matukio ya utekaji na mauaji nchini. Sasa hebu nikupatie taarifa hii ambayo inahusisha kutokea kule Dodoma lakini pia na Dar es Salaam. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa wito kwa serikali kuona haja ya kuridhia mkataba wa kimataifa wa ulinzi kwa watu wote dhidi ya kupotea na kutekwa kwa mwaka 1994 ili kukabiliana na ongezeko la matukio ya kupotea na kutekwa watu yanayoripotiwa nchini. Shirika hilo limesema Tanzania haijaridhia mkataba huo ili kuufanya kuwa sehemu ya sheria. Mbali na hayo, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imelaani mauaji ya watu yanayoendelea nchini, ikiitaka jamii kuishi kwa kufuata sheria na kuheshimu haki ya msingi ya kila mtu kuishi. Akizungumza Dar es Salaam Agosti 30, 2024 katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na kutekwa, mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga amesema kutokana na ongezeko la matukio hayo nchini, hiyo ni sababu kutosha ya kuifanya Tanzania kuridhia mkataba huo ili kuweka ulinzi thabiti kwa wananchi. Manufaa ya mkataba huo katika ibara ya kwanza unabainisha na kuweka katazo la watu kuwekwa kizuizini na matukio ya kutekwa kuwa ni kinyume na ulinzi wa haki za binadamu. Ibara ya pili, mkataba unatafsiri vitendo vya kutoweka na utekaji ikijumuisha vitendo vya kutekwa, kuwekwa kizuizini au namna yoyote ya kumnyima mtu uhuru, iwe Kwa kufanya na serikali vyombo vyote au kwa maelekezo ya serikali kwa kuelekeza chombo au mtu kuficha taarifa za alipo mtu aliyekamatwa au kutekwa. Amesema ibara ya 6 mkataba huo inataka mamlaka kufanya uchunguzi na kuchukua hatua stahiki na kuwaficha na kuwafikisha watu wote waliohusika na matukio ya kuficha taarifa za mtu aliyetekwa katika vyombo vya sheria. Ibara ya 24 ya mkataba huo imeweka sharti kwa mamlaka husika zinazoridhia mkataba huo kutoa fidia kwa waathirika wote wa matukio ya utekaji, ikiwemo kutoa fedha za matibabu, fidia ya mafadhila na huduma ya kisaikolojia kwa waathirika na familia zao, pamoja na ulinzi uliowekwa kwa ibara ya 14 na 15 za kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika kulinda haki ya kuishi na uhuru wa mtu. Amesema ni wakati kwa serikali kuridhia sasa. Kuridhia mkataba huu si tu itaonyesha kujizatiti katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa kudhibiti vitendo hivyo, bali itaongeza imani kwa wananchi juu ya ulinzi na usalama wao. Amependekeza hatua nyingine zinazopaswa kufanywa na dola ni kuimarisha mifumo ya ulinzi na usalama katika ngazi za jamii kwa kushirikiana na wananchi ili kudhibiti matukio hayo. Serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ifanye uchunguzi wa kina wa malalamiko dhidi ya matukio hayo, hususan katika kipindi cha hivi karibuni mauaji ya watu. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB, Jaji mstaafu Mateo Mwaimu amesema tume inalaani mauaji ya watu wanayoendelea nchini, ikitaka jamii kuishi kwa kufuata sheria na kuheshimu haki ya msingi ya kila mtu kuishi. Jaji Mwaimu ametoa kauli hiyo Ijumaa Agosti 30, 2024 akizungumza na waandishi wa habari kuhusu matukio ya mauaji yanayoendelea jijini Dodoma. Amesema hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mauaji ya kutisha yanayoripotiwa na vyombo vya habari na jeshi la polisi. Amesema tume inalaani wimbi la mauaji, baadhi yakitokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, pamoja na serikali na wadau kulaani vitendo hivyo. Mauaji hayo yanaendelea kushika kasi licha ya jeshi la polisi kufanya jitihada za kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kufuatilia mauaji hayo, tume imebaini kujengwa tabia za baadhi ya wananchi kutozingatia sheria za nchi na kujichukulia sheria mkononi. Katika baadhi ya mauaji yanayotokea kuna viashiria vya ulipaji kisasi, wivu wa kimapenzi, imani ya kishirikina, na baadhi ya wananchi wanajenga imani kuwa wanaweza kutenda uovu na wasikamatwe. Amesema baadhi ya wananchi hawana imani na vyombo vya usimamizi wa sheria na haki, na uwepo wa wananchi wasiopenda kufanya kazi halali na hivyo kuwa na tamaa na mali. Ili kukabiliana na matukio hayo, tume imependekeza jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua mahususi kuimarisha mifumo ya ulinzi kwenye maeneo ya wananchi, kuwezesha upatikanaji wa taarifa za mapema kuhusu kuwepo kwa viashiria vya uvunjifu wa sheria inayosababisha mauaji na vitendo vya ukatili kabla matukio hayo kutokea. Jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua kuhakikisha watu wote wanaohusika na mauaji hayo wanakamatwa ili sheria ichukue mkondo. Mamlaka katika ngazi zote zimetakiwa kuwa na mipango madhubuti kuhakikisha zinakuwapo taratibu za kuimarisha ulinzi na usalama wa raia kwa kushirikiana na polisi. Viongozi wa dini wametakiwa kuongeza nguvu katika utoaji wa elimu ya dini, maadili na kukemea uovu. Wananchi wametakiwa kuwashirikishe vyombo vya dola wanapoona maovu yakitendeka ndani ya jamii na kufichua uovu wowote wa sheria na haki za binadamu. Tume imependekeza asasi za kiraia na vyombo vya habari kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu taratibu zilizopo za namna ya kushughulikia masuala ya kijamii kupitia sheria. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yamependekezwa na tume hizi mbili ama taasisi hizi mbili, LHRC pamoja na THBUB, ambao wameomba serikali iweze kuingilia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.